Timotheo wa kwanza sura ya 4 aya ya 12 anasema hivi: mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, katika upendo na imani na usafi. Vijana wengi sana tunajidharau sisi wenyewe kwa kujihusisha na mambo mbalimbali ambayo ni kama uasherati, ushoga, usagaji, uzinzi, ulevi na mambo mengine ambayo hayampendezi Mungu. Haya yanatufanya sisi tusiweze kuwa na kibali hata kwenye familia zetu. Wadogo zetu hawawezi kuleta kusema mambo ya siri kwetu, mambo ambayo yanawakumba huko, wanaamua kwenda kuambia marafiki. Wanajua kwamba hata nikimwambia ndugu yangu, nikimwambia dada yangu, kaka yangu, hawawezi wakanisaidia chochote. Tujaribu kuchunguza wapi tumekwama, wapi tumepoteza ile thamani katika maisha yetu, ili basi Mungu naye aweze kututumia katika maisha yetu. Sisi tunategemea watu kwenye familia zetu, kaka, dada wakiwepo nyumbani, basi.